John David Mwambigija, mwenyekiti wa CHADEMA Mbeya Mjini. Niwashukuru sana waandishi wa habari pamoja na jeshi la polisi kufika eneo la tukio kwa wakati. Ni janga lililotokea kwa maana ya kupigiwa mimi kama mwenyekiti usiku wa saa 11 na katibu wangu kwamba ofisi inaungua. Kwa tumekimbia hivyo hivyo kuwahi eneo la tukio, na ni kweli tumekuta maeneo mengi na nyaraka muhimu za chama zimeungua, na ninafikiri hawa watu walilenga sana kuchoma nyaraka ama fomu ya serikali ya mbunge pamoja na madiwani wa CHADEMA. Sasa vitendo hivi vya hujuma vinaashiria kabisa kwamba walitaka CHADEMA isiwe na madiwani, CHADEMA isiwe na mgombea ubunge, wakiamini kabisa kwamba mashevu yaliyomo ndani humu yana fomu za serikali za madiwani wa CHADEMA na pamoja na mbunge. Walichofanikiwa sana sana ni kuchoma fomu za viti maalum ambazo zilitakiwa ziondoke leo kwenda makao makuu ya chama na tume, na vingine vilivyoathirika ni furniture pamoja na vitabu ambavyo tumekabidhiwa na tume ya uchaguzi ambavyo ni vya kikanuni na vyenyewe vimeungua. Kwa kama mwenyekiti, naomba jeshi la polisi simameni kwenye mstari katika hili. Ninawashukuru kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, kwa sababu mmewahi eneo la tukio na jana mmeplay part kipande chenu vizuri. Na niwaase vijana wangu na makamanda wa chama, tulieni wakati huu, msilipize kisasi hata kama mmemuona nani kashughulika. Tuliachie jeshi la polisi lichukue nafasi yake. Sawa sawa. Naomba msilipize kisasi. Wananchi wanajua cha kufanya. Tutawaeleza majukwani, wananchi wa Mbeya watajua, wataenda kuwapa adhabu ya kura.
Naitwa Kisa Lawrence Swila. Hali iliyotokea kwa kweli ya kuchoma ofisi za CHADEMA, hii hali kwa kweli kisiasa haipendezi na hatuipendi, na tunaomba vyombo vya dola viingilie kati. Hii hali sio nzuri na hatarisha amani. Ikitokea hata wanachadema wakafanya hivyo, naamini hali ya kisiasa Mbeya mjini inaweza ikawa ni mbaya zaidi.
Kwa sababu sisi familia ya chini ni familia ambayo tunaishi kwa upendo, kwa kushirikiana, lakini baadhi ya watawala ambao wapo juu wenye uchu na madaraka, wenye kuona kung'ang'ania madaraka, ndio wanaofanya vitu kama hivi kwa ajili ya kulinda madaraka yao. Tunasema sisi kama CHADEMA hatutarudisha hili. Tunafahamu kwa sababu vurugu tumeweza kufanyiwa toka jana mchana. Tutakaa kwa utiifu, tutasubiri nyakati zifike, tutaenda kugombea, wananchi ndio watakaoamua kutupa majibu.